Wachokonozi. E bwana, karibu sana. Hii ni Wachokonozi. Naam, katika mfululizo wa vipindi vya hapa na pale kila siku. Of course ni msimu wa siku kuu za Christmas na mwaka mpya. Naam, nadhani haya ni mapokeo na watu tumepokea au watu wamepokea kutoka duniani huko. Wanasema wanaazimisha au wanaadhimisha Wakristo hao wanaadhimisha ni sikukuu ya kuzaliwa Bwana Yesu Kristo tarehe 25. Sijajua kuna uhalisia kiasi gani.
Kwa hiyo ina maana anazaliwa mwezi wa 12, mwezi wa 4 anakufa, anafufuka.
Yani hapo anaishi miezi. Ni sikukuu hizi, yani zina maana gani?
Maana yoyote haipo yenye mantiki.
Yeah.
Umeona, maana yenye mantiki hamna.
Haipo.
Kilichopo tu ni utumwa wa uelewa na utumwa wa utamaduni basi, kwa sababu ni kitu kimekuwa designed kwa ajili ya manamba basi.
Tumwa mapokeo. Okay.
Na mara nyingi nimesema, nilikuwa nakuonesha kwamba wimbo uliotungwa Deck the Hall ambao umetungwa 1780, karne ya 16, unasema hii ni sikukuu ya mashoga.
Naam.
Umeona bwana?
Naam.
Yaani ni siku unaitwa Falalala, ni Christmas song ambao watu wengi wamekuwa wakiimba.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo inatuonyesha kwamba ni sikukuu ya mashoga. Kwa mfano kwenye, nitasoma hapa kwenye ubeti wa kwanza, ubeti wa pili unasema don we know we now our gay apparel.
Wa pili. We now.
Yaani sasa wavae mavazi yao ya kishoga. Alafu wimbo unaendelea falalala.
We now. We now.
Yes, we now. Ni wimbo ambao naweza nikauplay hapa. Umeona? Ni wimbo ambao watu wengi wamekuwa wakiunani, Don we now our gay apparel. Sasa wavae mavazi yao ya kishoga.
Aparo. Ndio sikukuu zenyewe.
Yes, gay maana yake ni si mashoga au ni nini?
Gays ni mashoga.
Yes. Sasa ukifuatilia concept katika utamaduni wa Christmas, ilikuwa ni tamaduni ambazo yani ni mfumo wake, kuna historia nyingi lakini historia yake ya asili ndio hiyo.
Kwa sababu
Kwamba ni sherehe za wale watumwa sasa wanapewa nafasi ya kupunguza machungu ya mwaka. Sio, umenipata? Ingawa kwa huku kwetu hiyo sherehe sisi sio asili yetu. Christmas sio sherehe ya Mwafrika. Sisi miezi kama hii ambayo sasa tunaelekea kwenye msimu na nadhani ni masika kama sikosei. Ni kipindi ambacho watu walikuwa wanafanya matambiko. Ni vuli ni masika?
Ni vuli kuelekea masiku.
Vuli, eh? Ni kipindi ambacho watu wanafanya matambiko. Ndio maana ukiona siku kama hizi watoto wanaenda kufanyiwa tohara, Tarime huku, kanda ya Ziwa, sehemu mbalimbali watu wanafanyiwa tohara kipindi kama hiki. Kwa sababu ni kipindi ambacho watu wanajiandaa kwa ajili ya vuli. Kwa hiyo Krismasi, ukiona Mwafrika yote anasherehekea Krismasi, ujue kwanza ni mpumbavu, hana akili timamu. Eti sijui kuzaliwa kwa Kristo. Hakuna kitu kama hicho, maana Mwafrika hamna mahali amefiwa na mtu yoyote. Kama mtu alikufa huko Israeli, wewe anakuhusu nini? Waisraeli wenyewe hawamjui huyo mtu kama amewafia. Sasa wewe unakujaje unasema eti ni mtu, eti ni siku ya kuzaliwa kwa Kristo?
Warumi wanamtambua lakini.
Wanamtambua kwa sababu wao ndio wametengeneza hii story.
Kwa ni movie yao.
Ni movie yao, wanaijua kwamba katika miisho ya katika mwaka unavyokuwa unaenda, ni majira yanavyokuwepo, kuna kipindi fulani unatakiwa upooze. Yaani upooze watumwa unaowatawala. Kwa hiyo unawapooza, unawapa kama karelifu.
Okay.
Ndio maana kipindi hiki inaitwa msimu wa sikukuu, kwa sababu imedisainiwa hivyo na walimwengu walioseti mipango ya dunia, wanajua.
Msimu. Lakini kuna watu wana sababu tofauti tofauti za kuadhimisha ama kutoadhimisha sikukuu hizi. Kuna baadhi ya madhehebu hawaadhimishi sikukuu hizi wakisema haipo kwenye maandiko yao.
Hawaadhimishi kwa sababu madhehebu au ni Waprotestants.
Ni Waprotestanti.
Hawaadhimishi kwa sababu wao wanapingana na dola ya Rumi. Sio hawaadhimishi kwa sababu eti haipo kwenye maandiko yao, maana maandiko yote wanaotumia yamedisainiwa na Rumi.
Okay.
Qur'an imedisainiwa na Rumi, Na ndio maana kuna aya kule kwenye Qur'ani inazungumzia kuhusu Rumi.
Rumi.
Si umenipata? Kuna aya inazungumzia kuhusu Rumi.
Okay.
Mtu ataniambia ni aya ngapi?
Ah.
Sasa hiyo is your own business. Uende na utafute.
Mm.
Kuna aya inazungumzia dola ya Rumi.
Mm.
Mshanipata?
Mm.
Wakristo wengine wanaojipambanua Biblia, Rumi ndio imedesign mfumo huo mpaka iliponyang'anywa mamlaka na Uingereza na kina King James.
Mm. Mm.
Na ndio ikafanyiwa renovation ya Oxford University.
Kwa baadhi ya vidhehebu vikisema sisi hatusherekei Christmas.
Vinasema tu kujipambanua vitu visivyoelewa. Unajua ukishakuwa Protestant lengo lako tu ni kumpinga yule ambaye unapingana naye.
Sasa na waumini wake mle ndani hawajui historia, hawajui sababu ni nini, wanasema haipo kwenye maandiko, kumbe wanapingana falsafa baadhi za huyo jamaa ambaye wana
Yes. Ambao wamedesign hayo mambo. Kwa hiyo sio kweli kwamba Christmas eti ni sikukuu sijui kuzaliwa kwa Yesu. Hakujawahi kutokea mtu duniani anaitwa Yesu. Na kama ametokea huko Ulaya, sisi wa Afrika hatuhusu.
huko
Maana historically katika bara hili hatuna historia hiyo.
ya
Si tuna kina Rwanda Magere, mshanipata? Tuna wakina Shaka Zulu, tuna Kinjekitile Ngwale na wengine.
kina Mwana Malundi.
Yes, kina Mwana Malundi. Hakuna mahali niambie katika historia ya Afrika, hakuna mahali utasikia historia ya kitu kinaitwa Yesu. Hakipo. Sasa ukiona Mwafrika anasherekea, sema ndio hivyo, aliyetengeneza hii historia amefanya Waafrika tumekuwa watumwa kudharau vitu vyetu vya asili. Umeona? Sisi tuna sherehe zetu za asili na sio hizo Christmas.
Labda pengine sio mbaya kwa sababu watu wanapata relief, waende tu na mass. Kuna shida gani kwani?
Unapataje relief kwa kitu ambacho kikusaidia kinazidi kufanya mpumbavu? Umeona?
Eh?
Alafu unarithisha generation kwa generation. Alafu kingine, ile energy ambayo unakuwa unaitumia unampa yule ambaye alikutengenezea historia.
Mm. Mm.
Ni kama tulivyofanya upumbavu mpaka sasa hivi, eti Ziwa Victoria, Ziwa Nyanza tunaita Ziwa Victoria na tuna shirikisho la Afrika Mashariki. Ni maajabu sana kusikia bado Ziwa Nyanza linaitwa Ziwa Victoria.
Kwingi itakuwa jina libadilishwe shop.
Lirudi Nyanza.
Eh?
Kama walivyo nani hawa wanajiita nini sasa hivi, Swatini, Swaziland.
Swatini. Mm.
Sasa bado tunajiita, unaona utumwa tulionao. Kwa hiyo watu wanasherehekea hizi sikukuu kwa sababu ni watumwa.
Mm.
Sasa watumwa lazima waendelee kuwa hivyo, lakini hii siku hamna kitu kinaitwa sikukuu hapa. Hii ni game ya kucheza. Na ndio maana utaona sasa hivi pesa imekuwa nyingi kwenye jamii, lakini mwezi wa kwanza inaanza kuondoka, inarudi kwenye mamlaka na yeah.
Of course nimeona trending ya dola imeshuka sana kulinganisha na thamani ya shilingi.
Lazima ishuke, maana usi wanakupooza maisha, usiwe na machungu na wanaokutawala. Kwa hiyo uendelee kuona mwisho wa mwaka utafika tutafurahia.
Mm. Tutafurahia.
Lakini huku mwanzoni kote umeumia na huwezi kureason kwamba hii ni game nachezeshewa, kwamba nisione wanayonifanyia. Kwa hiyo ni mchezo ambao umetengenezwa kiintelijensia. Hii ni sikukuu ya majasusi. Umeona, wa kiutawala.
Lakini huu wimbo umetungwa mwaka 1870 kwa mujibu wa hii kitu, na mashoga walikuwa wanafurahia wavae nguo zao za kishoga.
Yes. Yes. Yes.
Ni mashoga wameifata sikukuu au sikukuu imetengenezwa na mashoga? Sasa hapo nashindwa kuelewa.
Ni siku, kwa mujibu wa wimbo, nguo wanazovaa Krismasi ni nguo za mashoga.
Eh. Mm.
Anayebisha si akasome wimbo Deck the Halls. Ni wimbo wa Welsh umetungwa mwaka 1870.
Eh.
Na wimbo huu wengi wameimba watoto falalalala, wengi wameimba.
Mm. Mm.
No. Kwa hiyo maneno yote yaliyoko humo hayana mantiki, sio utamaduni wetu, ni utamaduni wao.
Kiafrika
Wavae nguo zao. Kwani gay ni nani? Kwani mimi ndo nimesema?
gay ni shoga,
Wao ndio wamesema wenye huo utamaduni kwamba ni sherehe zao, watu walio mapunguani.
wavae nguo zao.
Kwa lugha rahisi tunaweza kusema mapunguani, wavae nguo zao, sasa ni wakati wao.
Ko unamaanisha generally Christmas ni sikukuu ya nini?
Mimi naweza nikasema ni ya mapunguani, mashoga. Maana mtu kama unaacha utamaduni wako, unachukua utamaduni wa mtu mwingine, wewe si umefanywa kinyume na maumbile, si ushoga huo?
Au wamekugeuza.
Ule ni ushoga, ndio maana unaita nguo za sikukuu. Ule ni ushoga.
Ah, nguo za sikukuu.
Wewe umeacha utamaduni wako wa Kisukuma, umefuata utamaduni wa mzungu, wewe ni nani?
Mm. Ni shoga.
Ni shoga, umeingiliwa kinyume na maumbile.
Ah, hiyo ni mbaya.
Hasa kama nitashangaa eti nikisikia Mkuria anaye Tarime mwezi huu wa 12 tarehe 25 naye anasherehekea Krismasi, muda wa kufanya tohara wa kutahiri watu. Baadaye tukacheze litungu barabarani eti naye anasherehekea eti ni siku. Nitashangaa nikiona Mkuria duniani anasherehekea Krismasi. Kuanzia mimi nitakuwa nimejitoa kanda maalum.
Hao wengine wanaweza wakasherehekea maana siwajui sana.
Ila kwa huku tata mra.
Ila ndugu zangu akina tata Mwita Werema, mtashangaa kuona mrinchari na mrinchoka.
Hapana bana.
Aiye mrisia. Uwi.
Hiyo ni mbaya.
Mkuria asherehekee sikukuu
Ya Krismasi.
Krismasi, mwanaume mzima Mkuria. Nchi itakuwa imesha aiye. Ukiona Mkuria anasherehekea Krismasi, ujue nchi inaweza kuvamiwa muda wowote.
Muda wote, kwa sababu tunachojua ni moja ya kabila wamebaki majasiri wachache.
Wowote. Yes. Ni miongoni mwa kabila ambayo yanatunza misingi yake.
Sasa kama
Ingawa sasa hivi nao wameshaingiliwa kinyume na maumbile.
ila umegusia kuhusu Wamasai pia wanasherehekea hii siku na vazi lao lile kwamba sio la kiutamaduni.
Wale ni wahuni.
Eh?
Wamasai hawana vazi lao, wale vazi la mzungu. Wamasai, unajua ni kitu tumewa nani sana Wamasai.
Eh.
Unajua tumewa uprise sana.
Eh. Eh.
Alafu tunadanganya historia.
Eh.
Masai lile vazi analitoa wapi na Wamasai hawalimi pamba?
Eh?
Sio vazi lake. Sema ni vazi ametengenezewa yeye akalidevelop. Ukisema ile ni vazi la Kimasai, tuambie Masai ametengeneza ili vazi kwa kitu gani likawa na zile rangi?
Na ile shuka wakaipokea.
Wakaipokea, wametengeneza na kitu gani na Wamasai hawalimi pamba?
Kwa wangetakiwa wavae vazi la ngozi.
Wao vazi lao ni ngozi, lile sio vazi la Kimasai, yule ni Muhindi ndiye ametengeneza hiyo identity. Yaani ni watu fulani wametengenezewa mimi labda nikisema watasema mimi nimechizi. Swali langu la msingi ambalo nauliza mimi, sawa? Masai analima wapi pamba atengeneze nguo?
Hapana, halimi.
Sasa lile linakuwaje vazi lake?
Ingetakiwa labda la Wasukuma na kanda ya Ziwa hapo tungekubali.
Wale wanaolima pamba. Sasa yeye alimi pamba anatengenezaje vazi?
Kule kule. Kwa sio vazi la asili.
Sio vazi. Nitashangaa pia nikiona Masai na yeye anasherehekea Christmas, itakuwa ni maajabu.
Masai nana anasherehekea Christmas.
Mtu wa Azabe nao washerehekee Christmas, yeye itakuwa ni maajabu ya dunia. Kwa hiyo Waafrika wanatakiwa tukujue hii ni sikukuu ya mashoga, sio mimi nimesema, ni wimbo uliotungwa mwaka 1780, karne ya 16.
Ni wimbo 8. Ni 780.
Sasa karne ya 16 sisi tulikuwa tuna Kristo hapa ametufia.
Hapana, hakuwepo.
Huu ni utamaduni wao, kwamba kwa sababu kule kwao sasa unakuwa ni msimu wa baridi, basi sasa wanakuwa na viburudishi mbalimbali.
Kristo hakuwepo.
Alafu kwa sababu hiyo nimesema kwamba watumwa wasisumbue wafalme, unawatengenezea sehemu ya kurefresh. Umeona? Kwa ndio maana unawapangia hizo at least wa refresh. Kwa wanapo refresh, wanapoingia mwezi wa kwanza wa pili, unawa refresh tena na Valentine Day. Valentine Day hapo wakienda tena unawa refresh mwezi wa ngapi ule wa 4?
Lakini
Pasaka.
tuende kwenye center ya Christmas na mwaka mpya hapa.
Yes.
Rumi ilikuwa na mahusiano na watu waliotunga wimbo wakapokea hii sikukuu. Roman Catholic si ndio kanisa ambalo limepokea na likafundisha watu wengine?
Yes.
Hii ilikuwaje? Roman Catholic ndio originally hii kitu wanasherehekea wao.
Unajua moja ya kitu ambacho watu wengi naweza nikasema hawaelewi. Umeona? Unaona hapa ninavyokuonesha.
The origin of Christmas are rooted in many different cultures and traditions, including pagan celebrations.
Umeona?
Some believe that Christmas originated from pagan celebration of the sun god.
Nikisema mimi mtakuwa mnasema angalia.
The origin of Christmas can be traced to pagan celebration of the winter solstice.
Achana tu na yani, tusiende huko sana.
Tusende mbali.
Umeona? Krismasi sio sikukuu ya hiyo wanaita nini?
Yesu kazaliwa.
Yesu kazaliwa. Si kweli. Sasa nimewahi kusema hapa mara nyingi. Umeona? Nimewahi kusema hapa mara nyingi. Ila nadhani watu wengi wanashindwa kuelewa kile ambacho nimekuwa nikisema. Nimewahi kusema hivi, Roman Catholic walikuwa ni wahuni wachache waliojikusanya ili warulu watu wengine. Ndio maana kule Italy kuna mji unaitwa Canossa. Sio umenipata? Sasa labda nitakuonesha hapa. Watu wanaweza wakahisi mimi naongea vitu vya kubumba.
Kanosa.
Umeona? Labda nikuoneshe hapa.
Kanosa.
Umeona? Nikuoneshe hapa maana ya Canossa.
Kanosa, Kanosa tunaonyeshwa jamani.
Umeona? Nikuoneshe hapa maana ya Canossa.
A place in Italy and an expression that describe an act of submission or penance. Sawa. Sasa Kanosa ni sehemu ambayo hawa wahuni wa Rumi Empire, Roman Empire, walikutana na watu ambao kidogo walikuwa na upeo na humanity, wakakubaliana wafanye kitu kimoja.
Ni Roman Empire manake. Okay. Okay.
Ndio ikazaliwa kutoka Roman Empire to Roman Catholic.
Okay, Roman Catholic.
Kwa sababu hao Roman Empire walikuwa wanaona hawa jamaa wengine ambao sasa ni wajuzi wa malimwengu, na ndio wale wamejitengenezea story wanajiita Utatu Mtakatifu, wana falsafa hao, kwamba sasa wanaanza kubadilisha humanity, humanity inaanza kuichukia Roman Empire. Kwa Roman Empire ikatwist from an empire to Catholic. Na place ya submission waliokutania ndio hapo Kanosa.
Kwa sababu kubwa ya Roman Empire kuchukiwa na watu ilikuwa ni nini?
Si hayo manyanyaso ya kibepari, ya ubabe ule, ya wahuni wachache kutweza wengine.
Okay, kuwatweza watu.
Kwa sababu kwani viongozi wa kisiasa kazi yao ni nini? Si wahuni wachache wanaotaka kuwa juu ya wengine.
Okay.
Kwani kiuhalisia ukijiuliza, wewe unataka kutawaliwa na mtu?
Hapana.
Wewe huwezi kujiongoza na mtu mpaka mtu mwingine akuongoze.
Haiwezekani.
Hamna akili timamu ya kujiorganize mtaani kwenu kutengeneza barabara mpaka mtu mwingine umchague akutengenezee. Si umenipata? Hii mifumo yote imetokana na kule.
Kwa sasa baada ya Roman Empire kuungana na hao watu wachache walimwengu wana roho nzuri.
Yes, ambao wameelewa mambo ya humanity, ndio inakuja Catholic. Mshanipata? Sasa inapokuja Catholic wanaadapti mambo mbalimbali yaliyokuwa yakifanyika kwenye jamii za kule Europe. Sasa miongoni mwa sherehe kubwa iliyokuwepo ni kama sasa hivi Usukumani huku sherehe kubwa ni mbina. Sasa wauni fulani waungane waamue kuiadaptisha ile mbina kwenye falsafa yao, alafu waimarket kwenye media. Mwisho wa siku inakuwa ni global thing.
Okay.
Sasa ndivyo hii Christmas ilivyochukuliwa, kwa sababu sio kwamba ni kuzaliwa kwa Kristo. Sasa kwa sababu wenyewe wameamua kuiconvert sasa, na huyu mwenyewe Kristo anayemuita sio huyu anayemsema.
Sio Yesu.
Ni miongoni mwa wale philosophers waliokuwa wanajiita Utatu Mtakatifu, kuna mmoja ndiye alikuwa na hicho sifa ya Kristo, yani kama kitu cha thamani.
Cheo Kristo.
Sasa wanaamua kumuenzi
Huyo mmoja wa wale watu kwenye huo utatu.
huyo mmoja wanayemuenzi kwenye Utatu Mtakatifu.
Kwenye huo utatu.
Sio umenipata? Sio kwamba ni huyu birthday boy ambaye ana trend sasa hivi wanamnunulia na miti.
Ah, so birthday boy yule.
Sasa utashangaa na sisi huku watu wananunua ile miti, wakati wao jamaa wananunua hii miti kwa sababu kule kwa kipindi hiki ile miti ndio barafu zinashuka kwenye hiyo miti.
Ah ah. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni kama simbo wanabaki nayo kwamba ile miti ndio kule ina barafu, lakini sisi tunao ndani ambao hauna nini barafu. Kwa hiyo ni kama kautamaduni walichukua wakaiconvert huku. Kwa hiyo sio kwamba ni siku ya kuzaliwa kwa Kristo, ni sherehe ambayo ilikuwepo before Roman Catholic, Roman Empire wajaungana na hao walimwengu kutengeneza Roman Catholic.
Au ulimwengu.
Kwa hiyo sio sherehe ya kuzaliwa kwa Kristo. Ndio maana ukiona Mwafrika yoyote anasherehekea Krismasi, unaweza ukajiuliza tu ni shoga au si shoga.
Kwa sababu kwenda kinyume na utamaduni wako, hata kama haufanyiwi kile kitendo cha huko nyuma, lakini tayari ni shoga.
Wewe ni shoga. Tayari umeshafanyiwa kitendo cha nyuma ya kifikra.
Ah, kinyuma.
Maana ushoga uanze kwenye mwili, unaanza kwenye fikra. Kwa kama umeshalawitiwa akili, mwili unadhani utakuwaje? Si ni kukubali tu, furama furama. Yeah.
Sasa kama umekubali tamaduni za wenzio kule, kwa tayari ni shoga.
Wewe ni shoga. Ni shoga.
Ah, hiyo ni mbaya.
Maana gay ina tafsiri nyingi.
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Gay ni punguani, ni wherever and so forth. Umeona? Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anasherehekea Krismasi, anyway, sisi kilimwengu tunamuita ni shoga. Anyway, mimi ninasema anayechukia na achukie, ila huo ndio ukweli. Umeona?
Tafsiri ya gay.
Yes, umeona? Umeona bwana? Maana ziko nyingi. Sasa ni kwa sababu watu hawasomi nani. Sumona? Bright, merry and happy. Si umeelewa?
Ehe, si hapo mwanzoni anasema a gay is a word with many meanings, ambayo ina maana nyingi, si ndio? A gay person is homosexual, but if we describe something like a scene or a party as a gay, that means it's bright, merry and happy. Gay originally meant excited, festive and merry. Skipping down the street is something you would do in a gay mood.
Si umeelewa? Yaani ile kuchangamka changamka.
Excitement, ushoga ule.
Skipping down in the street is something you would do in a gay mood.
Yes. Si watu sasa hivi wamechangamka changamka. Ni ushoga.
Na umeenda kinyume na tamaduni zao.
Ndio maana ugei unaitwa Merry Christmas.
Bright, merry and happy.
Sio mimi nimesema jamani, ni Rumi yenyewe inasema sikukuu ya mashoga. Kwa hiyo unavyoona watu wamechangamka changamka hivi ndio shoga wanavyokuwa, wanakuwa excited. Ana mchechemko, ana mchecheto. Kwa Christmas sio mimi nimesema, Merry Christmas. Maana ya Merry kwenye semantic meaning ile tunaita synonym, ufanano wa maana nyingine ya neno Merry ni gay.
Merry.
Kwa hiyo unaposema Merry Christmas, kusanyiko la mashoga, sio mimi. Kwani mimi ni Merry Xmas. Kwani mimi nimesema kusanyiko la mashoga au mchecheto, kusanyiko la watu wenye mchecheto. Sasa mwanaume mzima unakuwa na mchecheto, unarukaruka, unawashwa nini?
Wanaorukaruka. Unarukaruka. Lakini tukiangalia tamaduni za wanaume wa Kiafrika wale wa kweli, haturukiruki sisi.
Hatuna hayo mambo sisi. Mwanaume una mchecheto wa kazi gani mwanaume? Yaani ukute Mkuria mzima anarukaruka. Ai ai ai.
Au Msukuma mzima unarukaruka Masanja.
Msukuma mzima. Mabula. Ai ai ai. Kuna makabila hata wakirukaruka sishangai, siwataji.
Huko nani huko. Lakini huku kwetu kwa wanaume.
Huku kwa wanaume ugali unakuwa kama ni unaomba dunia.
Ukishapiga ugali, ndio maana wanasema siku ya saba ugali walikuwa wali, baada ya kanuni wanasema unafanya kazi.
Ndugu yangu Mwakatobe huko Mbeya naye umkute na anasherehekea Christmas.
Ai ai ai, Mwaipopo.
Sasa so mimi nimesema semantically maana nyingine ya Merry ni gay.
Hiyo ni mbaya.
Sio mimi nasema jamani, hii ni linguistic. Wale ambao wanahisi ni maneno yangu, kama kujifunza linguistic ni wewe. Ndio maana naambia watu mara nyingi usizungumze maneno bila kujua maana. Jifunzeni basi hata pragmatic, mjue maana ya maana kutokana na muktadha husika. Kwa hiyo wanapoita Merry Xmas hawamaanishi ni siku ya kufufuka kuzaliwa kwa Kristo.
Hapana.
Umeona? Inaonyesha kwamba ni siku ya magei. Kwani ni mimi nimesema mzee?
Ni furaha yao wale magei.
Mchecheto. Umeona? Kusanyiko la watu wenye mchecheto, mashoga. Kwa hiyo nikisema Christmas ni siku ya mashoga, mimi siwachukii watu mashoga wanaosherehekea sikukuu yao. Ila kikubwa ni wale wasioelewa waelewe maana ya Merry. Hiyo Merry Xmas, kusanyiko la mashoga au watu wenye mchecheto. Sasa mwanaume mzima mchecheto unaotoa wapi?
Kwani
Mashoga ndo wanakuwa na mchecheto.
mwanaume Mkuria tata huwezi kuwa na mchecheto.
Ni maajabu.
Hapana, haiwezekani.
Utachalia ara mzima naye anachecheto eti na Christmas. Inabidi tumkague.
Hapo hiyo ni mbaya.
Ukuta marinda yamehama.
Hiyo ni mbaya.
Nguo imenyoshwa vibaya.
Kwa hiyo sasa generally kwa sisi wa Afrika
Alafu kingine ni sikukuu ya watu maskini na wajinga, kwa sababu hiki ndio kipindi ambacho watu wengi wanapokuwa kwenye mchecheto wanajikuta na wenyewe wanachechetuka. Kwa hiyo ni kipindi wanaspendi sana. Ndio maana mwezi wa kwanza na wa pili watu wana hali ngumu kiuchumi.
Okay.
Na watu wanaspendi mwezi wa 12, si kwamba waliandaa budget throughout the year.
Hapana.
Wanaspendi kile walichonacho.
Kwa kinaisha.
Kinaisha.
Wanasema Mungu atajali huko mbele.
Ndio hivyo sasa ndio hivyo wanavyofanya.
Acha wale ya kesho yawahusu.
Lakini hawajui kwamba ujasusi pia wa ki business psychology umetumika. Kwamba vyote ulivyokusanya mwanzo wa mwaka sasa uvitumie. Maana maskini ndio wanaspendi kuliko matajiri.
Wanatumia vyote mwisho wa mwaka, afu mwanzo wa mwaka wanaanza upya.
Maana tajiri ambaye ndio maisha yake throughout the year ya kujisikia ya kuishi nani freestyle tunasema. Unadhani sasa hivi anachechetuka na nini? Maskini unachechetuka kwa sababu sasa ni anaona ni muda wake sasa wa kununua nguo mpya, ni muda wa kula pilau.
Hapana.
Sasa mapilau mtu kama unakula kila siku sasa hivi unapagana mapilau ya nini?
Na psychologically naona hata wafanyabiashara kipindi hiki
Na ni kipindi ambacho wafanyabiashara wanauza sana na bei wanapandisha.
na hakuna namna utakwepa.
Hakuna namna utakwepa. Na wapumbavu wengi wanasubiri wafanye shopping mwezi wa 12.
Kumbe wanachengana na
Yes. Sasa wafanyabiashara nao wana benefit kwa sababu hii ni mpango ambao umetengenezwa na wajuzi kwamba huu msimu tutawaachieni hela lakini tutazirudisha maana mtaspendi.
Okay.
Alafu mwezi wa kwanza mtaanza kubanana sasa kutafuta karo za watoto na nini na nini. Sasa mmeshatoka kwenye, unajua ndio maana nakwambia mafala wanapenda mafala wanatumika kinyume na maumbile. Mwezi wa 12 wanachechetuka, wanafurahi, wanafurahishwa. Mwezi wa kwanza wanatakiwa kurudisha watoto shule. Umeona huo game?
Na nilikuwa nataka kuuliza hii kitu.
Yes.
Kwa tafiti zangu naona Siku za Christmas au msimu wa sikukuu mahospitalini wagonjwa wanapungua. Kama mtu hajafanya tafiti hebu akafanye. Hii psychologically ni nini?
Mchecheto unapokuwa na huko kwenye unasema unapokuwa kwenye vibe feelings, unapokuwa kwenye vibe, sehemu yako ya kati ya mwili haifungi. Kwa hiyo unakuwa huru, hauna nini, hauna blockage ndani yako.
Huru. Tuseme
Kwa hiyo kama hauna blockage, mwili una flow normally, akili ina flow normally, ndio utakuwa na huo mchecheto.
stress, mawazo.
Lakini mwezi wa kwanza wagonjwa wataanza. Yaani baada tu ya tarehe 25, tarehe 27 tutaanza kupokea wagonjwa hospitali.
Wengi.
Wengi walioanguka na vyupa, aliyefumaniwa akapigwa za uso. Umeona?
Kuanzia Januari hapo wagonjwa
Wagonjwa wanaanza kurudi, wanakuwa wengi tena. Unajua hospitali ni project. Kwa hiyo lazima tuwatengenezee furaha, alafu tuwatengenezee kitu ambacho kitawarudisha.
Kwa psychologically iko hivyo.
Yes. Kwa hiyo ni game ambayo imekuwa designed. Utaona wapumbavu wengi wanapata matukio mengi yanatokea. Na ili ujue kwamba Krismasi huu msimu sisi, ndio maana watu wengi wanajiuliza hili swali mara nyingi kwamba kwa nini kila msimu wa Krismasi kunakuwa na ajali nyingi zinatokea kwenye jamii zetu kuliko mbona Ulaya ajali hazitokei?
Kwa nini?
Ushawahi kujiuliza hili swali?
Hazipo, hatusikii, asije kujiuliza kwa nini?
Ushawahi kujiuliza?
Kwa nini? Wanasema lakini wanarudisha kafara.
Mababu hawataki. Hii ni misimu ya sisi kutambika, sio kusherehekea kitu kisicho chetu.
Sawa.
Na ndiyo maana misimu kama hii kwa asili yetu wazee walikuwa wanachinja mifugo kama kondoo, ng'ombe, mbuzi. Sio umenipata? Wakitunuku ile wanaita kubariki vizazi vyao. Lakini sasa hawaendi kwa intention ya kufanya tambiko. Alafu wazee wale machifu kabla vijana hawajarudi nyumbani walikuwa wazee kwanza wanatambika. Sasa nasikitika kwamba Nyerere alisisitiza sana uhuru na umoja, lakini mambo ya uchifu akayaacha. Ilitakiwa misimu kama hii kabla watu hawajaanza kurudi makwao, machifu wa kule wafanye tambiko, njia ziwe salama, mababu wasichukie. Ila sasa machifu hamna, kwa hiyo watu wanaenda kimzoga mzoga.
Lakini kuna damu ya Yesu hapo kati inawasaidia.
Damu Yesu ni nani? Hamna kitu kama hicho bwana.
Damu ya Yesu haisaidii.
Sasa kama damu Yesu yupo, mbona asaidii? Watu wamekufa huko kinani wapi? Kagera huko.
Kagera kuna kigogo mmoja amekufa alikuwa anakuja Moshi hapo.
Mbona Yesu hajamsaidia? Si anakuja siku ya kuzaliwa kwa Kristo, mbona anakufa? Hakuna kitu kama hiyo. Hizo ni story za kubuni ambazo watu hawataki kujiambia ukweli. Hamna kitu kama hiyo. Umeona? Hizo ni story na propaganda.
Kwa sasa pointi kubwa ya ajali hizi ni kwamba watu wanasafiri wakiwa wameacha tamaduni zao.
Wakati wa vuli, niseme hivi, kwa walimwengu wote wanajua wakati wa vuli ni wakati wa kutoa sadaka za kilimwengu ambayo inahusisha damu ya wanyama. Sasa kwenye jamii ambazo tunatoka hakuna hao watu wanaoweza kufanya hivyo. Sasa watu watasema, tena unatoa kafara, unaongea ushirikina. Hapana, ni wakati wa kujifungamanisha na ulimwengu.
Na asili yetu.
Maana ulimwengu nimesema mara nyingi, ulimwengu hauwezi kukupa kitu mpaka uoneshe ulimwengu wewe utaupatia nini. Sasa kwa sababu ni msimu wa vuli ambao tunajiandaa kwa ajili ya kulima na mavuno baadaye, lazima ulimwengu ujifungamanishe nao. Sasa ulimwengu huu tunajifungamanisha nao kivipi? Ni kwa damu na asali. So ni either tunatumia asali au tunatumia damu, maana ndio vitu vinalandana. Kwa ndo maana misimu kama hii wale machifu kwenye hizo jamii ambazo tunatoka, machifu walikuwa wanaenda wanafanya tambiko, wanafungamanisha jamii zao. Siku hizi machifu hamna, kwa watu wanaenda kimbwa mbwa na wanasali ndio, lakini Bwana hawasaidii, maana sio kitu chetu, hakifanyi kazi.
Sio chetu.
Huu ulimwengu una siri zake mingi.
Kila tamaduni na nguvu zake.
Yes. Na ukijifunza kwenye vile viapo 9 vya dunia hii, hicho kitu kipo.
Da la la.
Kipo. Na ukijifunza kwenye sheria za asili za ulimwengu, hicho kitu kipo. Sio kwamba ni kitu mimi ninabuni, vipo. Wazee ambao wanajua mambo haya, nikisema hivi kwao sio kitu kigeni, wanaelewa. Lakini mafala wengine wote ambao ni mashoga wa utamaduni na uelewa, kwa itakuwa kwao ni story strange.
Kwa ni mashoga utamaduni na uelewa.
Sio mimi nimesema. Mary maana yake ni gay. Gay ni nani? Si shoga.
Yo.
Merry Xmas.
See.
Yes, sio mimi nimesema. Kwa hiyo ajali hizo lazima zitokee kwa sababu hatuendi according na utamaduni wetu. Tunaenda kwa mfumo wa utamaduni mwingine, sio wetu. Kwa hiyo lazima vitu kama ajali vitokee and so forth. Umeona? Kwa sababu hatuishi kwenye frequency zetu. That's a challenge.
Naam.
Wachokonozi.